Mimi nadhani unapiga kura gani?
Mimi ni mtu hapa.
Okay.
Na tayari nime exercise my democratic right.
Oh, very good. Very good. Eleza, eleza.
Salama sana.
So utatueleza vile uchaguzi imekuwa na vile umeangalia ukaona mambo ina.
Ukiangalia wananchi wametokelezea kwa njia hatujawahi kuona. Wamekuja kwa utulivu, wamepanga line na uchaguzi unaendelea kama tulivyotarajia. Kwa hivyo mpaka sasa sisi tunashukuru wananchi na tunashukuru kwa sababu wamejitokeza na wanaendelea kupiga kura kwa utulivu. Ombi letu ni tuendelee namna hii kwa utulivu ule, wahusika wote watazame waone watu wa Nyandarua, watu wa Ol Kalou wameamua kuexercise their democratic right na wanaelewa umuhimu wa uchaguzi. Wamewacha ng'ombe, wamewacha mashamba, hakuna mtu wako nyumbani, watu wote wamekuja hapa ni kwa sababu wako na haja sana na kiongozi na hawataki kuchaguliwa kiongozi. Wameamua wenyewe watajichagulia kiongozi wao, ndio unawaona wamekuja kwa utulivu sana. Kwa hivyo ninawashukuru wananchi, na wale bado mnaweza kuwa wamebaki nyumbani, tunauliza kujeni hata nyinyi muweze kutoa uamuzi ambao tumepewa na IEBC siku ya leo, kutoa uamuzi wa kuamua ni nani atakayeongoza sehemu hii ya Ol Kalou. Na ninajua ya kwamba kufikia jioni, panapo uwezekano wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa na kiongozi ambao wananchi wa Nyandarua wanamhitaji. Sioni kama kuna chochote ama lolote ambao linaweza ua nia ya watu wa Ol Kalou. Kwa hivyo langu kama gavana mpaka sasa masaa hii ya saa 5, all is well and I hope it's going to continue like this up to the end of exercise. Na niulize kwa sababu naona watu wamekuja mapema, tukimaliza uchaguzi saa 11 kura zihesabiwe, tukilala leo tujue mambo iko namna gani, na hiyo ndio italeta utulivu na tutashukuru sana hiyo kazi ikiendelea kama tunavyoitarajia. Yes. Oh, fine. Etera ugatia? Si nililipa, angalia, iko sawa.
Chunga mfuko, chunga mfuko.
Mambo iko sawa. Naona stesheni imetulia, wananchi wameamua ku exercise democratic right. Lazima to exercise. Lazima to exercise.
Amekuja kucast vote yake at AC Primary School, eh? At AC Primary School.
Habari zenu? Salama sana. Salama kabisa. Nzuri sana. Salama sana. Asante.
Sawa. Mdosi ako na sisi kwa laini bwana. Ah, kabisa. Songeni mdosi tuko naye kwa laini sasa. Thank you mheshimiwa.
Sawa. Boma iko na amani.
Swali ni ya kamera ndio wamefunga.
Boma iko amani.
Boma iko na amani.
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mzee, boma kuko na amani.
Boma iko amani.
Mheshimiwa mwenyewe amepanga laini tunakubali hata
Wacha ingie niende tuone.
Mzee, ingia tuende ulinde boma.
Wacha hata sisi tupange laini. Na tupige ka selfie.
Inabidi.
Piga tena mwe. Piga selfie tena.
Tuko chonjo.
Ken utwire. Ken. Ken utwire. Aingire ha.
Kura kwanza.
Mzee, boma iko na amani.
Tunaniona kwa TV. Ndio tunapiga kura, tunapiga kura. Tuko na mheshimiwa hapa. Umeniona tena? Sawa sawa. Safi, safi, safi. Haya, safi. Tayari nimeonekana kwa TV bwana. Tayari nimeonekana kwa TV.
Sawa sawa. Haina shida. Wewe ndio next. Ingia. Haina shida.
Chukua wale, chukua wale. Unaweza zoom. Unaweza zoom.
Citizen wako fast sana.
Mama kidogo, mama kidogo. Kidogo tu, kidogo tu. Ingiza tu, ingiza mbio mbio.
Asante sana. Thank you. Thank you.
Leo ni kura.
Sawa.
Sawa. Wewe
Moses Bilago Badilisha Kiarie.
Yes.
Niaje? Niaje? Sorry kidogo. Francis ako.
Umejua mahali maneno iko eh? Where is the booth? Here. The booth is here. Asante sana.
Mimi nadhani unapiga kura kasi.
Mimi ni mtu hapa.
Okay.
Na tayari nime exercise.
Oh, very good.
My democratic right.
Very good. Eleza, eleza.
Salama sana.
So utatueleza vile uchaguzi imekuwa na vile umeangalia ukaona mambo ina
Ukiangalia wananchi wametokelezea kwa njia hatujawahi kuona. Wamekuja kwa utulivu, wamepanga line na uchaguzi unaendelea kama tulivyotarajia. Kwa hivyo mpaka sasa sisi tunashukuru wananchi na tunashukuru kwa sababu wamejitokeza na wanaendelea kupiga kura kwa utulivu. Ombi letu ni tuendelee namna hii kwa utulivu ule, wahusika wote watazame waone watu wa Nyandarua, watu wa Ol Kalou wameamua kuexercise their democratic right na wanaelewa umuhimu wa uchaguzi. Wamewacha ng'ombe, wamewacha mashamba, hakuna mtu wako nyumbani, watu wote wamekuja hapa ni kwa sababu wako na haja sana na kiongozi.
Na hawataki kuchaguliwa kiongozi, wameamua wenyewe watajichagulia kiongozi wao, ndio unawaona wamekuja kwa utulivu sana. Kwa hivyo ninawashukuru wananchi, na wale bado mnaweza kuwa mmebaki nyumbani, tunauliza kujeni hata nyinyi muweze kutoa uamuzi ambao tumepewa na IEBC siku ya leo, kutoa uamuzi wa kuamua ni nani atakayeongoza sehemu hii ya Ol Kalou. Na ninajua ya kwamba kufikia jioni, panapo uwezekano wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa na kiongozi ambao wananchi wa Nyandarua wanamhitaji. Sioni kama kuna chochote ama lolote ambao linaweza ua nia ya watu wa Ol Kalou. Kwa hivyo langu kama gavana mpaka sasa masaa hii ya saa 5, all is well, and I hope it's going to continue like this up to the end of exercise. Na niulize, kwa sababu naona watu wamekuja mapema, tukimaliza uchaguzi saa 11 kura zihesabiwe, tukilala leo tujue mambo iko namna gani, na hiyo ndio italeta utulivu, na tutashukuru sana hiyo kazi ikiendelea kama tunavyoitarajia.